Na tukisonga mbele, mtazamaji, naibu rais William Ruto anasema Wakenya wamepoteza imani kwa upinzani. Akiongea huko Karen alipokutana na viongozi wa kidini na mashinani kutoka wadi ya Nguu/Masumba, kaunti ya Makueni, kabla ya uchaguzi mdogo tarehe 14 mwezi ujao. Ruto kwa mara nyingine alilaumu upinzani kwa kusambaratisha ajenda nne kuu za maendeleo na madai ambayo yamepuuzwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Naibu Rais William Ruto aliendelea kukashifu upinzani akiulaumu kusambaratisha ajenda nne kuu za maendeleo za serikali.
Bwana u sehemu ya.
Naibu Rais alisema upinzani hauna nafasi ya kuongoza nchi hii kwani hawana kumbukumbu ya maendeleo ya kujivunia.
Do not be consumed by the simplicity of the wheelbarrow. You must know behind the simplicity of the wheelbarrow is the revolutionary bottom-up economic plan that seeks to give jobs to the jobless, promote enterprise for the business community, and ensure that farming is modernized.
Akiongea huko Karen wakati wa mkutano na viongozi wa kidini na wale wa mashinani kutoka wadi ya Nguu/Masumba, kaunti ya Makueni, kabla ya uchaguzi tarehe 14 mwezi ujao, Ruto alisema viongozi wa upinzani walipoteza fursa ya kuonyesha uwezo wao kama viongozi katika serikali zilizotangulia ambako walihudumu na katika serikali ya sasa ambayo waliungana nayo kufuatia ule mpango wa maridhiano.
You can as well tell us the complexity of the orange if you wish, instead of being obsessed with the simplicity of the wheelbarrow.
Kevin Wachira, Darubini.
Naam, ndio kama hivyo. Mbali na siasa, ni saa 1 dakika 12 saa za Afrika Mashariki, tunakwenda mapumzikoni, lakini miaka 14 Nancy, mchezaji wa Harambee Stars na timu nyinginezo maarufu za Kenya Allan Wanga ametundika daluga, amesema amestaafu, amechoka sana, miaka 14 inatosha. Unamkumbuka vipi?
Namkumbuka kwa kuweza kuichezea timu hiyo kwa miaka kadhaa, na alikuwa bila shaka ni mchezaji shupavu.
Bila shaka leo mie nitakuwa mwanaspoti wako, kwa hiyo ni kidokezo tu cha yale ambayo tutakayokuwa nayo katika spoti. Tunakwenda mapumzikoni, tunarejea hivi punde.